Watu wanahitaji majibu kutoka kwa wachungaji. Kuna wachungaji, kuna baadhi ya wachungaji hawana majibu kwa Wakristo. Tunalalamika kwamba mbona Wakristo wanahama, mbona Wakristo wanahama? Wanahama kwa sababu hawapati majibu. Mkristo anamwendea mchungaji, ana matatizo, anahitaji kuombewa, anasema John, hebu njoo umuombee. Yeye hawezi kuomba. Mama Mwakifuna, njoo uombe. Yeye hawezi kuomba. Mchungaji wangu mmoja akasema hospitali ziko huko nyingi na mazahanati, kwani mimi nimekuwa hospitali? Wapelekeni hospitali. Kanainuka kainjilisi, kamesoma miezi 6, kana kanyaga pepo kwa jina la Yesu, kwa jina, kanachukua Wakristo wao kanapeleka kule kwenye ushirika wanaoomba. Mwankuga waongoze wachungaji wawe ni waombaji. Na mwingine anasema mimi sina kipawa. Ukimfuatilia ikifika saa 9 yuko kutazama mpira, yuko kutazama mpira wa Simba na Yanga. Mungu ataleta kipawa cha kuomba, wewe uko kwenye mpira wa Simba na Yanga. Ndiko kuletea kipawa cha kuomba kule. Akuletee kipawa cha kutoa mapepo, wewe uko kwenye ushabiki na washabiki wa timu za mpira. Ndiko atakuletea. Wachungaji tushirikiane, tumeitwa kumuomba Mwenyezi Mungu. Tuungane na mchungaji Mwankuga kumuomba Mwenyezi Mungu. Tuwaombee watu, tujibu matatizo ya Wakristo. Wakristo wasione sababu ya kuhama, kwa sababu wakiwa katika kanisa hili wanakula, wanashiba. Kama hawali, si waende mahali pengine wakale. Wanapowashibisha Wakristo sasa hivi hawana utani, wanafanya utafiti, wanafanya kila kinachofanyika, wanakijua leo, wanajua hapa pana ubabaishaji. Kama pana ubabaishaji, watatafuta mahali penye neno la Mungu la uzima. Watamtafuta Ezra alipo, anayeungama, anayeomba, ambaye yuko serious na kazi ya Mungu. Kama wewe umekaa kwenye ushirika kama part time, wataondoka. Haitakiwi kanisa hili liongozwe na watu ambao wako kwenye part time. Lazima tulihubiri neno la Mungu lililo hai. Na Mwankuga ndiyo kiongozi. Mwankuga ndiye kiongozi. Tumtie moyo, tushirikiane naye, injili ihubiriwe. Tuhakikishe shirika zinazaliwa kama uyoga. Tusiwe na uzazi wa mpango katika hili. Zalisha shirika kama inavyowezekana. Na Mwankuga, ninakuonya Mwankuga, dakika zimeshaisha. Hakikisha unatafuta vijana kwa kushirikiana na halmashauri kuu, vijana watakaohubiri injili. Lete hiyo mama, lete. Ubarikiwe. Uhakikishe unatafuta vijana kutoka Tanzania, sio kutoka Mbeya. Wachungaji watoke Tanzania nzima. Hili sio kanisa la watu wa Mbeya, ni kanisa la watu wa Tanzania yote. Haleluya. Oh, ubarikiwe. Watu wasiseme ni kanisa la Mbeya. Hili sio kanisa la Mbeya, ni kanisa la Watanzania wote. Mchungaji akibarikiwa kutoka Tanzania popote ni mchungaji sawa na mwingine. Mungu awabariki jamani, nitapigwa mawe. Oh, haleluya. Haleluya. Lete, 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 lete. Ubarikiwe mtoto wa Mungu. Ehe, wananichukulia watumishi wa Mungu. Haleluya. Haleluya.